Lakini naona wakisogea kwa ajili ya kushusha hiyo jeneza hilo. Hapa tunaita jeneza hilo kama lilivyoingizwa msikitini na kusomewa, kusaliwa mwili ule, basi hapa nalo litashushwa na kuingizwa katika ndege hiyo maalum, helikopta hiyo. Na picha tunaomba radhi kidogo, jua kutokana na hali ilivyo, lakini bila shaka utaona kwa sababu jua linatupiga hapa. Lakini vijana hawa wapiga picha akisema tutapambana hivyo hivyo, nasi ni wanajeshi. Shafika eneo hili lazima uwe mwanajeshi hapa. Kufuata hiyo picha hilo ya Ali Hassan Mwinyi ikiwa kwenye shada lile la maua, na wengi wakiposti picha. Ana picha nyingi sana, nayo ni mojawapo ambayo nimeiona kwenye status, kwenye magrupu huko ya mitandao ya kijamii, kama kwenye mitandao ya kijamii akaunti mbalimbali za watu mbalimbali wameguswa, wasanii wameguswa, tukishuhudia wengine kabisa wakiwa na utamaduni wakitoa nyimbo zile za maombolezo, wanamichezo wameguswa, watu maarufu wameguswa, na wengine ambao wametangulia huko Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaaga mwili huu. Saluti hizo ndio kiheshima kabisa. Tutaona tukio hilo hapo, na baadaye mwili utapakizwa huo kwenye ndege hiyo maalum kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea huko Zanzibar. Hata pale bandarini naambiwa leo shughuli za bandari zilikuwa ni nyingi sana. Mawasafirishaji hao, maafisa wasafirishaji pale kina Ahmed, bwana Ahmed, nao walisema leo shughuli zilikuwa ni kubwa kabisa, ni nyingi kwelikweli. Mwili ukishushwa taratibu kabisa, mwili ukishushwa taratibu kabisa, na kuingizwa pale kwenye helikopta hiyo. Tutashuhudia yote hayo kisha kwamba picha hiyo inapatikana vizuri, picha hiyo kwamba inapatikana vizuri. Ndio sasa ukishushwa hapo kwa taratibu kabisa, kwa taratibu kabisa kwa ajili ya kupakizwa kwenye helikopta hiyo, na saluti hizo, salamu za mwisho, salamu za mwisho kwa amiri jeshi mkuu huyu, taasisi zake zilikuwepo hapa, aliongoza taasisi hiyo yeah. Tukiambiwa kwamba inatosha hapa, basi kwa taratibu na tukipewa ishara kwamba hapa inatosha, ndivyo safari ilivyoanzia kutoka Mikocheni nyumbani kwa hayati Mwinyi na kisha kupita katika maeneo mbalimbali na kuingizwa katika msikiti wa BAKWATA pale kusaliwa na baadaye kuelekea katika uwanja wa Uhuru ambapo tulishuhudia viongozi wakuu kabisa wa kitaifa, makamu wa rais akimwakilisha rais na viongozi wa taasisi mbalimbali wakiaga pamoja na wananchi kuzunguka ili waweze kupata nafasi na baadaye safari ya kutoka uwanja wa Uhuru kuja katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, na kama ulivyoshuhudia hapo umeingizwa katika ndege hiyo maalum. Kwa sasa tumeambiwa inatosha, nasi basi Shamimu Mlacha ni kurudishe hapo, ila tutakuonyesha picha hiyo ikiwa inapaa helikopta hiyo maalum. Mimi ni Halid Gangana, kiwa kina Silvanus Mauki, Saidi dereva hao na wengineo, kuhakikisha kwamba msafara huu unafika salama. Saluti hiyo ya mwisho, na hapa ndiyo nahitimisha mimi kwako Shamimu Mlacha kuendelea na matangazo haya.
Asante sana Halid Ali Gangana. Wakati mtazamaji tukisubiri dakika chache tu kuanzia hivi sasa, ni sana kusema safari ya mwisho Ya hayati Ali Hassan Mwinyi katika jiji la Dar es Salaam ama katika upande wa Tanzania bara. Baada ya ndege hiyo kuondoka hapo, itatua kule Zanzibar, ambapo kule itaungana na Bakari Msuya pamoja na Fatuma Matulanga, ambako nako wenyewe huko watasimulia kile ambacho kitajiri huko mpaka kuelekea nyumbani ambako itakuwa ni mkoa wa Kaskazini Unguja, Bweleo, nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi hapo baadaye. Lakini kwa sasa sisi tunaendelea hapa, lakini picha hiyo utaendelea kuitazama kile ambacho kitajiri mpaka ndege hiyo helikopta hiyo itakapoondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambako Halidi huko alikuwa akikusimulia tangu safari hiyo pale asubuhi mpaka uwanja wa Uhuru, akiungana pia na Esero pamoja na Asha Haji, na sasa wakamilisha katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Nasi tukiendelea hapa studioni Mikocheni, na kama nilivyokueleza wakati tukijiunga baada ya wenzangu kuyazungumza Kiswahili, lakini yale ambayo hayati Ali Hassan Mwinyi aliyatenda katika upande wa lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, nasi tukaona tumwalike pia mwanasaikolojia tuweze kutazama hili, lakini tukichagiza maisha ya Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa, katika upande wa mtindo wake wa maisha na namna ambavyo tunaweza kuishi kwa sasa kutokana na hali ilivyo, kwa baadhi kukumbwa na masuala ya utapiamlo, lakini mtindo wa maisha tumekuwa tukikabiliwa na baadhi ya watu kukumbwa na tatizo la afya ya akili. Lakini Otayo na saikolojia anatueleza mtindo wa maisha, ulaji usio mzuri, swala zima la mazoezi, ambapo tangu asubuhi yale yote yaliyozungumzwa yalikuwa yakimgusa Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, ambaye safari yake sasa ndio hivyo itakwenda kukamilishwa.